Ambao wafanyakazi hawa wote wana majini na hajui sasa, amechanganyikiwa tena. Yaani mfanyakazi wangu wa mwanzo jini, wa pili kapigwa majini na mauchawi. Sasa je, hawa watu
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustazi Kundya kwa ajili ya kufanya kipindi kingine, na leo kipindi tunachofanya bwana kuhusiana na visa vya mashetani au majini. Sasa hiki ni kisa ambacho kimewahi kutokea kabisa. Ustazi hapa atatusimulia, nafikiri tutakielewa vizuri. Karibu sana, wasalimie watazamaji alafu tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu watazamaji na wasikilizaji katika channel hii ya Simulizi, walillahi alhamdu, leo tena tunakuja na kisa cha mwana wa chuoni bingwa huyu aliyejulikana kwa jina la Ahmad ibn Saleh. Nini kilichomtokea mpaka ikawa akaoneshwa mpaka maji yakawa ni tiba nzuri sana kwake dhidi ya mashaitani.
Sawa sawa. Sawa, karibu sana bwana. Nafikiri kitakuwa ni kipindi ambacho kitakuwa na faida kwa watazamaji wetu. Nafikiri mpaka mwisho tunafikia tutakuwa tumeshajua jinsi ya kujitibu na maji, jinsi gani maji ilivyo ni tiba.
Naam, ni sahihi.
Karibu.
Naam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim ni moja kati ya masiku ambayo ndugu yangu bwana Simulizi amefika hapa, mashallah. Mimi nashukuru sana Simulizi.
Ndiyo.
Umeanza na mimi angalau kunitembelea tembelea, kwa sababu katika masiku mengi hamjagi, hamnitembelei.
Ndiyo.
Si ndo mlikuwa hamnitaki, lakini sasa hivi baada ya kusoma soma dua zangu na kumwomba Mwenyezi Mungu kina Simulizi waanze kunikumbuka, angalau mmeanza kunikumbuka, si haba inshallah.
Sawa sawa.
Na vile vile niseme tu kitu kimoja. Leo nataka tumzungumzie mwana wa chuoni Ahmad ibn Saleh. Ahmad ibn Saleh huyu ni mmoja kati ya wanawachuoni wazuri sana tena wacha Mungu katika maisha yake na katika zama zake. Ulamaa wanatuambia, kimsoma Imam Suyuti Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti, na yeye pia habari hizi amezitoa katika kwa Yahya ibn Abil Khairi ambaye huyu ni musanniful bayan, mtunzi wa kitabu cha Al-Bayan. Tunasema kwamba huyu Ahmad ibn Saleh ni nani? Ahmad ibn Saleh ni mwana wa chuoni, ni mtu mmoja mcha Mungu. Ila yeye Ahmad ibn Saleh anaeleza tukio zito kubwa lililomtokea katika maisha yake. Na hapa sasa ndipo sehemu ya kwenda kujifunza kitu na kupata mazingatio na kupata elimu kubwa sana kuhusu masuala kama maji na mambo kadha wa kadha. Tunasema tena Ahmad ibn Saleh yeye alisema mwenyewe, kanat indi jaria, mimi Ahmad ibn Saleh nilikuwa nina mfanyakazi wangu nyumbani kwangu, Ahmad ibn Saleh. Kisha anasema mfanyakazi huyu fa aswabaha twaifu minal jinni, akasibiwa akakumbwa na majini. Mfanyakazi wangu wa ndani kavamiwa na majini. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili. Baada ya hapo Ahmad ibn Saleh anasema baada ya mfanyakazi huyu kukumbwa na majini, alichokifanya akaanza kumtibia. Anahangaika mashariki na magharibi, kusini na kaskazini kutafuta tiba ili amtibie mfanyakazi wake, inashindikana. Lakini miezi kama 6 hivi Ahmad ibn Saleh anaona kazi zinalala, ikabidi atafute mfanyakazi mwingine. Thumma ishtarait ukhra, anasema thumma ishtaraitu ukhra, kisha nikatafuta mwingine. Baada ya kutafuta mwingine, huyo naye akakaa takriban miezi kama 6 fulani hivi, na mfanyakazi huyu naye vile vile fa aswabaha mithlu ma aswaba alula, naye akapigwa majini mfano wa yule mfanyakazi wa mwanzo alivyoingiwa na majini. Ahmad ibn Saleh katika maisha yake akawa na wafanyakazi wawili ambao wafanyakazi hawa wote wana majini na hajui sasa, amechanganyikiwa tena. Yaani mfanyakazi wangu wa mwanzo jini, wa pili kapigwa majini na mauchawi. Sasa je, hawa watu mimi wananichukuliaje?
Wananionaje? Au wananionea gere na wivu? Basi cha tatu nitapigwa mimi sasa, kwa sababu hao watu wanaonekana wamenikusudia kwa ubaya. Ahmad ibn Saleh anaumia, ni kwa nini ni mimi mimi mimi? Kwa nini isiwe na wengine, ni mimi tu katika mtaa huu? Kama ilivyokuwa wewe pengine unasikiliza kipindi cha simulizi, inawezekana umefanya hii umepata shida, unafanya hichi unaanguka. Kwa nini ni wewe tu? Mbona wenzako wana survive, wanatoboa maisha, wewe kwa nini unaharibikiwa kila siku? Tambua kwamba huenda kuna mambo unafanyiwa wewe hujui. Sasa Ahmad ibn Saleh akauliza kwa nini ni mimi mimi mimi? Alichokifanya Ahmad ibn Saleh, akaendelea tena kumtibia na huyu wa pili, lakini mambo yakawa hola, hakuna tiba. Kaangaika na uchamungu wake, kataabika huku na kule, imeshindikana. Basi siku moja Ahmad ibn Saleh akawa anazidi kuomba dua sana, anamuomba sana Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe ufumbuzi. Lakini siku moja Ahmad ibn Saleh katika maisha yake akiwa amekaa anamwabudu Mungu chumbani kwake, mambo ya ajabu yakamtokea. Hapa sasa ndipo kwenye mambo ya msingi ya kunisikiliza vizuri na kunielewa. Anasema dhata yaum, siku moja, jalisan fi musalla, nilikuwa nimekaa katika msala wangu chumbani, fil urfa, nafanya ibada, namuomba Mungu, shapiga rakaa zangu mbili, nafanya ibada zangu. Lakini faidha biqail yaqul, ghafla akatokea mwenye kusema anasema. Yani nikasikia sauti wakati nimeinama nafanya adhkari zangu, nasikia sauti ya mwenye kusema inasema, inaniambia nini? Inaniambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad ibn Saleh anasema nikaa nafikiria, chumbani niko peke yangu, mlango nimefunga, kila kitu niko mwenyewe, huyu anayenisalimia hapa ni nani? Manake ni maajabu na miujiza. Ahmad ibn Saleh kabla hajaitikia ile salamu anasema farafa'tu ra'si, nikaamua kunyanyua kwanza kichwa changu nimtazame anayenisalimia ni nani. Aliponyanyua kichwa chake, subhanallah, anasema niliponyanyua kichwa changu, anasema fa idha rafa'tu ra'si, niliponyanyua kichwa changu, anasema fa idha ana bishai'in mithlu khiyali ta'ir, nikaliona jitu baya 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 kama ndege, sio ndege, yani ni jitu ambalo ni baya baya sana, yani alifai hata kidogo. Maana yake mimi na wewe pengine tuliokuwa waoga, ukitishwa tu kidogo unakimbia kwa kitu kama kile, subhanallah, unaweza ukazimia hapo hapo. Ahmad ibn Saleh anasema nikaanza kutetemeka, ana wasiwasi. Kisha akasema wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaitikia salamu kwa uoga. Alafu wakati anaitikia ile salamu anasema man anta yarhamukallah, wewe ni nani wewe, ila Mwenyezi Mungu akurehemu. Yani unajua ile sawa sawa na unakutana na jitu ambalo linatisha tisha, afu unaanza asalamu alaykum, shikamoo, habari yako, umeshindaje? Yani unabaki unajichanganya changanya mwenyewe, salamu alaykum, alafu unajijibu mwenyewe salamu alaykum, salamu, habari yako, habari yako, unajikuta unajichanganya katika salamu. Ndio Ahmad ibn Saleh kilichomtokea. Sasa nini kilichoendelea ni kwamba baada ya pale alipoitikia wa alaikum salam, we ni nani tena, huku na anamwombea dua, Mungu akurehemu. Yule kiumbe akamwambia, ya Ahmad ibn Saleh, usihofu. Akamwambia, ana Abu Zakaria aljinni, mimi ninaitwa Abu Zakaria na mimi ni kiumbe wa kijini, usiwe na wasiwasi. Akamwambia, jiitu uallimuka dua, nimekuja kukufundisha dua. Idha da'auta bihi ala man aswabahu mithlu ma aswaba jariyataik, dua hii ukiisoma kwa mtu ambaye amesibiwa na majini, mfano wa wale waliosibiwa na majini katika wafanyakazi wako, watapona kwa idhini ya Allah. Ahmad ibn Saleh akafurahi sasa, da, kumbe Huyu mtu mwema, huyu kiumbe mwema kaja kunifundisha kitu kizuri. Basi ndo anasema faradatu an akhudha dawata. Ahmad ibn Saleh anatafuta sasa kalamu, kikopo cha wino kikwapi? Wenzetu zamani walikuwa wanaandika kama tunavyoandika na zaafarani, anachovya anaandika, anachovya anaandika. Anasema faradatu an akhudha dawat, nikaa natafuta kikopo cha wino kikwapi niandike hii elimu ambayo Ahmad huyu jini kaniletea. Sasa anasema falam astati, kikopo cha wino sikioni na kitafuta sikioni, lakini yule kiumbe ambaye ndio kaja kwangu na ni mgeni, yeye sasa ndo ananionyesha mazingira ya kwangu, kitu changu kikwapi. Ananiambia adawata tahta sarir, kikopo cha wino hichi hapo chini ya kitanda, chukua haraka uandike, mimi niondoke zangu. Ahmad ibn Saleh alipoingia katika chini ya kitanda, anakivuta kikopo cha wino, thumma qala li, anahadisia sasa, anasema kisha akasema kuniambia mimi, anasema kuniambia mimi, ananiambia nini? Yani yule jini anasema kuniambia mimi sasa kitu anachonifundisha, ananiambia uktub, anza kuandika haya. Yapi haya niyaandike? Katajiwa vitu viwili Sheikh. Anaambiwa uktubu hadha, nini? Andika haya. Yapi? Nabatu aswa Musa kama huwa maarufu fil Iraq shajaratul khaizarani. Andika hii mmea uliotoa fimbo ya Nabii Musa, ile tunaitaga fimbo ya Nabii Musa ilikuwa na maajabu. Sasa mti ulioitoa fimbo ile unajulikana kwa jina la Shajaratul Khaizarani kwa mujibu wa nchi ya Iraki. Lakini mti huu huu wakasema wafi Misra Shajaratul Ausaji. Ukienda Misri mti huu unaitwa Shajaratul Ausaji. Lakini wafi Syria, katika mji wa Syria, Shajaratul Hadhi, unaitwa Shajaratul Hadhi. Huu ni mti hatari, mti uliotoa fimbo ya Nabii Musa. Lakini akasema wayaslu tuluha ila 37 sentimitarat, urefu wa mti huu unakaribia sentimita 37, urefu wake sentimita 37. Kisha wanasema mti huu masdaran mumtaz, una matirio mazuri, una faida kubwa na una tiba kubwa. Lakini watabiiha lilbutasium, asili ya tabia zake mti huu unatoa madini ya potassium, madini ya potassium ambayo madini haya ni mazuri kwa mambo mengi sana, mambo mengi sana. Lakini kadhalika akasema faqad akadat dirasati ala anna albutasium, elimu zinaeleza kuhusu madini haya ya potassium yusaid ala hafdhi dhati dami alinqibadhiyu walimbisatiyu, jinsi madini ya mti huu yalivyo yana uwezo wa kumtibu mtu mwenye presha ya majini, mtu mwenye uchawi, mtu mwenye kila aina ya mabalaa, yanatibu kwa kasi tunaita ya 5G, yani ya haraka sana. Madini haya ni madini quality, yanatibu uchawi mpaka sayansi, yanatisha kama njaa ya asubuhi madini haya. Sasa basi akaambiwa ya uandike, yani anapewa sifa za ule mti, akapewa sifa nyingi nyingi zaidi ya haya, sifa nyingi sana. Baada ya pale sasa akaambiwa huu mti tunakueleza, kaufate utumie mti huu, utakufaa sana katika maisha yako na wagonjwa wako ambao wana shida hizi watakuwa safi na salama. Sasa wakati anahangaika kuufaa ule mti ili umfae katika maisha yake, anautafakari sasa. Baada ya kufundishwa akaambiwa uktub kadhalik, andika tena kitu kingine hivyo hivyo. Niandike nini? Anaambiwa andika dua hii sasa. Endapo utamtumia mtu dawa hii akatumia, alafu muunganishie na hii, hapo utakuwa umeua kweli kweli, yani umepiga sehemu sahihi. Akamwambia haya, naandika. Niandike nini? Akamwambia Andika dua hii, ambayo dua hii inatakiwa umsomee mtu mwenye mashakili ya uchawi, majini na masuala yasiyoeleweka eleweka ambayo hata kwenye sayansi hayajulikani. Andika yapi hayo? Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ard wa nasaba al-jibal wa arsala ar-rih wa adlama al-layl wa adaa an-nahar wa khalaqa ma yura wa ma la yura wa lam yahtaj fihi ila auni ahadin min khalqi subhanaka ma a'zam sha'nuk, mpaka mwisho. Ni ndefu sana, ni ndefu. Tukisema tuisome kipindi chenyewe kitaishia hapa hapa, ndefu sana. Afu dua hii unatakiwa umsomee huyu mtu mara ngapi? Mara 49. Lakini sio umsomee yeye, bali unayachukua maji unayasomea. Maji haya unayachanganya na marashirozi, unachanganya na mau zamzam, weka na maji ya zamzam, unayamix pale, unayasomea hii dua. Ukishamaliza kuyasomea maji haya, lakini yawe ni maji ya aina saba, iwe ni maji ya mvua, chukua maji ya mvua, maji ya marashirozi, maji ya tikiti, tikiti maji lile albatwikh, upate maji ya tikiti maji, upate maji ya dafu, upate maji ya kisima, upate maji ya aina takriban saba. Unaona bana, yakishapatikana maji haya aina saba, sasa uyasomee hii dua. Ukishayasomea hii dua, ndo anasema akafundishwa soma dua hii, alafu baada ya kufundishwa kusoma dua hii akauliza swali, ala ayi shay'in aqra hadha, je, dua hii niisome kwenye nini? Ahmad ibn Saleh, nani yule jini, anamwambia ala ma'u, na samani, ala ma'i. Sema ma'u unakosea katika lugha za Kiarabu. Ala lazima iwe mai, sio ma'u. Mai maana yake ni harfu jarri majrurun bi ala wa alamatu jarrihi inakuwa ni kasratun dhahiratun fi akhirih. Kwa hiyo ikianza na ala lazima mwisho wa herufi iwe na kasiri na isiwe dhamma. Na lakini sisi ulimi hauna mfupa, mara nyingi tunakosea kosea kwa sababu Kiarabu sio lugha yetu. Kwa hiyo ni mara kadhaa tunakosea sana, mtusamehe. Akamwambia ala ayin shay'in aqra hadha, akasema ala mai, utasoma katika maji. Thumma yashrabu minhu alalil wa yatawadhau, atakunywa yule mgonjwa na atatawadha. Yani kutawadha hapa tunaashiria ataosha, yani atajipaka mwili mzima, ndio ni mfano wa kutawadha, kujipaka mwili mzima, lakini pia na kunywa yale maji. Kwa hiyo atakachokifanya atatumia ule mti alafu atatumia na haya maji kwa muda wa takriban masiku ya kukamilisha ile dozi. Kwa uhakika atakuwa amekaa sawa. Sasa kilichofanyika ni kipi? Kilichofanyika ni kwamba Ahmad ibn Saleh akayafanya hayo. Baada ya kufanya hayo, anasema fama ata alaiha usbu, haikufika wiki, siku saba haikutimia, hata umfita, mpaka mgonjwa wangu wa kwanza kapona, mgonjwa wangu wa pili kapona. Na baada ya kupona wale wagonjwa wangu, matatizo yote yale yakawaisha, ikawa kila mtu sasa anakuja anatamani na yeye nimshughulikie kwa hili. Watu wakawa wanakusanyika kuanzia asubuhi mpaka usiku, na mimi kazi yangu ikawa ni maji yale yale niliyowafanyia zile dua, ni kuwapa tu, ni kuwapa tu, ni kuwapa tu, mambo yanakaa sawa. Maji ukiyaona ni maji kama maji, lakini yana mfumo wa vichanganyo vya maji kadhaa, lakini maji haya haya yanakuwa yamefanyiwa dua hii, mambo yanakuwa safi na mambo yanakuwa salama. Kwa hiyo nini ambacho tunajifunza katika kisa hichi? Tunachojifunza katika kisa hichi maana yake ni kwamba jambo la kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwamba ushirikina upo, uchawi upo, na jambo la pili tunachotakiwa kujua ni kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mitihani katika kuziendea tiba. Unaweza ukawa tiba unajua kama alivyokuwa Ahmad ibn Saleh anajua, lakini kila akihangaika watu hawapati kupona. Kumbe ilikuwa ni sababu ya yeye kufundishwa kitu cha kuweza kujitibia. Kwa hiyo jambo la tatu, hichi tulichokifundisha Tunakiomba watu wakibebe, wakifanyie kazi, kiwafae. Madaktari, chukueni hiyo mkawatibu wagonjwa wenu. Chukueni maji ya Zamzam, fanyeni miksa kama hizo nilizoambia, alafu someni dua hizo. Lakini pia hata wasiokuwa madaktari, wale ambao wanaweza kujishughulikia nyumbani, chukueni hiyo. Wallahi, nendeni mkafanye, naamini ipo siku mtanishukuru. Sisi kazi yetu ni kufundisha, tunahitaji radhi za Allah jalla fiula. Nafikiri bana simulizi hapo utakuwa umenielewa vizuri hapo.
Nimekuelewa vizuri sana na umemaliza vizuri sana. Basi mtazamaji wetu, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.